Katika kikao cha RCC tumepitisha rasimu ya bajeti yetu ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo kwa figa halisi ni shilingi bilioni 848 laki 792 laki 144 225 bila senti. Bajeti hii ni rasimu kwa sababu tutalazimika kwenda kuiwasilisha kwenye kamati za bunge ambazo ndizo zimepewa mamlaka ya kutusikiliza, na baadaye kamati yetu maalum inayoshughulikia serikali za mitaa itacompile bajeti yake yote, na baadaye mheshimiwa waziri wetu naye atakwenda kuiwasilisha kwenye kamati nyingine. Kwa ndugu waandishi wa habari, bajeti hii itatusaidia sana katika kuhudumia wananchi kwa sababu bajeti hii inajumlisha mishahara ya watumishi na matumizi mengine ya kawaida, inajumlisha matumizi ya maendeleo ya wananchi katika vitu vya msingi kama vile ujenzi wa madarasa, wa shule, miundombinu kadhaa na kadhalika na kadhalika. Bajeti hii ndugu zangu ni mjumuiko au tumecompile bajeti kutoka kwenye mabaraza haya ya kiushauri ya wilaya zote kuja kwenye hili baraza kubwa sasa la ushauri wa mkoa. Aidha, tumejadili pia kuhusiana na kikao cha road board, bodi ya barabara, na tumekubaliana kuendelea kwa kasi kuboresha barabara kwa maslahi makubwa ya jiji na mkoa, lakini kuboresha barabara kwa maslahi mapana ya uchumi wa taifa kwa ujumla wake. Tumekubaliana pia miradi ya DMDP2 ianze kazi mara moja, na kwenye ile mikataba ambayo imekwisha sainiwa wakandarasi wawe site ili wananchi wetu wapate imani kuhusiana na utekelezaji wa miradi hiyo. Aidha, tumekubaliana jambo la mwisho na kubwa, kuunda mfuko maalum wa barabara utakaoshughulika na barabara za mkoa wa Dar es Salaam tu, na mfuko huo umependekeza vyanzo vya fedha vitakavyotokana na mambo kadhaa. Aidha, tumehitimisha kuwa katibu tawala wa mkoa wetu wa Dar es Salaam atashirikiana na timu maalum kuweza kuandaa mapendekezo hayo kuwa kama andiko tutakaloliwasilisha kwa mheshimiwa waziri wetu, ili kwa pamoja tuweze kuwasilisha kwa mamlaka husika zitusaidie kupitisha mfuko huu kuwa ni mfuko wa kisheria, ili barabara zetu zote za mkoa wa Dar es Salaam ziweze kuwa za lami na zikidhi sura, taswira, hadhi ya uchumi wa mkoa huu.